Aya. Kabisa. Piga na kapiga na karria. Wewe. Wapi kiongozi sasa? Wapi kiongozi sasa? Wapi? Wapi? Hapa. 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 1, 2, 3, shika pap. Wapi makofi ya morale kabisa? Wapi makofi ya morale kabisa? Kati ya hawa wote nani kiongozi? Nani kiongozi? Wapi? Haya, buda, songa mbele, songa mbele. Tunafanya namna hii. Huyu atakuwa ni A, katikati atakuwa ni B, alafu pande itakuwa ni C. Mnasema nani kiongozi? Wapi kiongozi? A, B ama C? A, B ama C? Wangapi wanasema ni A kiongozi mikono? Wangapi wanasema ni jamaa wangu wa nguvu? Aya. Hauna kura hata ya ule fundi wa viatu hajakupigia kura bwana. Na wale wote wanasema ni brother, mikono juu. Pigeni makofi kabisa, pigeni makofi. Tunasema bila shaka yeye ni kiongozi, shikilia namna hii. Lakini hawa vile vile tunasema pia ni viongozi. Songeni mbele kidogo, songeni mbele kidogo. Tunasema siku ya leo ni siku ya viongozi. Kwa hivyo kila mmoja ni kiongozi na kila mmoja anapokea zawadi maridadi, kila mmoja lebo maridadi. Brother, toa hiyo umevaa kwa kichwa alafu uvalie namna hii. Sasa hapo unaweza valia juu ya. Tafuta tu style yako poa kabisa. Vaa hiyo, vaa hiyo, vaa hiyo, vaa hiyo, vaa hiyo, nione vile unatokea. Namna hiyo. Haya, namna hiyo kabisa. Haya, thank you very much. Haya, buda vile vile unavalia pale kabisa. Alafu DJ Fish, wakitoka hapa, unaona waishie wapi?
Yeah. Ndio. Sasa vile wametoka hapa ni bila shaka si tumepata kiongozi already.
Kiongozi.
Obvious tumeona kiongozi.
Tumeona ni nani?
Abaki hapa atuambie sera za kiongozi mwema.
Sera zake. Kumbuka nilimuuliza akasema yeye ni kiongozi na ametoboa amekuwa.
Ndio. Ehe.
Yeah.
Basi kwanza tuwapishe wenzetu. Haya, njoni tu hapa. Asante sana.
Wale wenzetu, thank you very much.
Shukrani. Wapigeni makofi jamani, wapigeni makofi wakiteremka eh.
Namna hiyo.
Asante sana brother. Nitakuita bado baadaye, alafu tena tuendelee. Sawa, boss ndio huyu, si ndio?
Yeah.
Vipi brother?
Poa poa.
Imekuwaje ukaibuka mshindi?
Ni bidii.
Bidii. Namba 1 bidii.
Namba 1. Bidii.
By the way lazima ukuwe na bidii.
Lazima bidii.
Ama ni uongo?
Usikae chini unangoja ikukujie.
Si ni ukweli? Namba 1 amesema lazima tukuwe na nini?
Bidii.
Bidii.
Haya.
Namba 2.
Lazima ukuwe mtu mwenye unapasha na kenye unafanya.
Yaani ujue Kenya unafanya, si ndio? Haya, kabla tuendelee. Okay, hebu tuwapigie makofi kwanza wenzetu wameingia eh? Wenzetu wamekuja pale.
Aha.
Tunamuona mwenzetu kama Kamash ako standby pale.
Rashidi, yeye ndio head of security.
Ana pale guide officer. Haya, asante sana. Wenzangu naona wamefika pia pale, wamejibebea zile placards. Ningependa tuweze kuwa na wananchi pamoja, au sio?
Kweli.
Wapigeni makofi kabisa wenzetu hawa, wametoka taraka nyingine tofauti, wamefika kwa sababu ya kujua uongozi ni nini leo eh?
Kweli.
Ukiangalia zile zimeandikwa andikwa pale, can I get away with crime if I am rich?
Aha. Kuna ingine very interesting.
Hiyo ni swali, si ndio?
Hiyo ni swali.
Tuiongelee kuhusu hiyo.
Yaani nikiwa tajiri na nifanye makosa, nitawachiliwa tu hivyo? Hiyo ndo swali nauliza.
Unaweza wachiliwa?
Hiyo ndo swali nauliza.
Haya, na ingine.
Kuna ingine nauliza, will I ever be able to buy my own house? Nitawahi nunua nyumba yangu ama nitalipaga rent mpaka siku ninahama Nairobi?
Sasa wewe kama mwananchi, kulingana na yule kiongozi ambaye ulichagua, je, unaweza kununua hiyo nyumba?
Aha. Kweli.
Swali lingine pale naona hivi, who should be paid more, doctors or our MPs?
Aha. Swali ni lako.
So swali ni kwako, swali ni kwako.
Nani anakusaidia zaidi kati ya mbunge wako na daktari? Nani anafaa kulipwa zaidi? Hiyo ni swali unajiuliza tu. Sisi tunasoma tu.
Nyingine tena, what's more important, farms or forests?
Namna hiyo.
Yaani misitu ama mashamba, au sio?
Mashamba. Haya, turudi jukwani sasa.
Yeah. Turudi jukwani. Brother alisema lazima ukue, yani wewe unajua Kenya, unajua unakifanya.
Uko na bidii.
Na pili akasema lazima ukuwe na bidii.
Aha.
Haya, mwisho.
Kitu kingine nasema lazima ujue maslahi ya wengine.
Lazima ujue maslahi ya mwananchi wa kawaida jameni.
Kweli.
Kwanza tumpigie makofi ya kilo 1, 2, 3, funga.
Pungua. Jamani, tutajiuliza maswali mengi leo. Baada ya kumshukuru sana jamaa, asante sana kwa kuwa amefanya jambo la muhimu kutufahamisha basi pale zile zake, au sio?
Kweli. Aha. Aya, sasa hivi moja kwa moja.
Asante. Ehe.
Asante sana.
Hapo hapo DJ unanikoroga kidogo, alafu tutaendelea baadaye. Mambo safi eh? Kaeni chonjo sasa, tuko tayari kuanza.